Wachawi wamenitafuta sana, kila hatua niliyokuwa napiga waliniwinda, lakini hata unyao wangu hawakuuona. Nimewindwa na wachawi wa wilaya nzima, wamekusanyika kikao, wananitafuta mimi kwa sababu nilikuwa kikwazo kwenye shule nzima. Yule binti akaniambia, tumekutafuta kwa sababu hii shule yote, kila kona tunayokatiza tunakuona. Hey. Shule nzima yenye ekari zaidi ya 20 wakaniambia kila kona tunayopitia kuvamia wanafunzi tunaiona sura yako ikiwa inawaka moto. Mimi huyu hapa kwa sababu ya aliyenifanya hivyo Yesu Kristo. Ya nini unateswa na kuonea huruma? Unanisikia halafu bado unasupana shingo yako. Msaada umekuja mahali hapa, hautaki kusikia. Nakwambia utateswa mpaka mifupa yote itakuishia kama usipokubali kusema Yesu, nipo tayari sasa. Yesu hataki umletee fedha mahali hapa, anataka ukiri wa kinywa chako tu, ukiri wa kinywa chako ya kwamba Yesu, nipo tayari, nipo tayari. Inamisha kichwa, halafu jiulize hapo ulipo ni jambo gani linalokutesa? Yesu amesema sikio lake sio zito, atakusikia hapa, lakini anasema dhambi zenu zimekuwa kikwazo kwangu, siwasikii maombi yenu kwa sababu ya dhambi zenu. Kuna mtu ananiambia kwamba nataka leo niambatane na Mungu ili haya mateso yaishe kwangu, ili ndoa yangu ifunguliwe, ili maisha yangu yawekwe huru, ili familia yangu ifunguliwe. Kuna mtu ananiambia hivyo. Nyosha mkono hapo ulipo. Kuna mtu anasema leo nataka nirejee kwa Yesu, nataka nirejee kwa Yesu ili arejeshe hatima yangu, kile kilichobebwa, kile kilichoibiwa kiweze kurudishwa. Wapo kule, chukueni watu wale walete. Nyosha mkono hapo uliposikiliza, nielewe ninachokwambia. Leo utakayekubali sauti hii, hautayaona mateso juu yako, hautaona mateso tena juu yako. Nyosha mkono wako, unayeona mateso, umekuonea sana, hatima yako ameibeba, maisha yako yamechukuliwa, kila ukifanyacho akiendelei, kila ukifanyacho akifanikiwi. Sababu lipo jambo moja tu hujaliamini, yupo mtu mmoja tu hujamwamini. Nyosha mkono wako hapo ulipo, nyosha mkono wako hapo ulipo. Nataka msaada wa Yesu Kristo. Nyosha mkono wako hapo ulipo. Sikiliza, nielewe mtu, nielewe ninachokwambia. Sikiliza, haya magonjwa utazikwa nayo, nakwambia tena utakufa sio karibu kama unayatunza.